Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni mara nyingine nimekuja mbele zenu ili kuwajulisha kuhusu Yesu na vipi Yesu tunamchukulia katika Uislamu. Na mada yenye imefanya nikuje mbele zenu ni kwamba inasema kuwa je, Yesu alisulubiwa ndio ama la? Mimi upande wangu nitakaa upande wa la, hakusulubiwa wala hakufa. Ila najua mtakuwa na opinion zenu huko chini kwa comments kuhusu kusulubiwa kwa Yesu. Kwanza ninafaa kuwajulisha katika hii dunia hakuna dini nyingine ambayo haina imani ya Kikristo tofauti na Uislamu ambayo inamwamini Yesu. Uislamu peke yake ndio dini ambayo si ya Kikristo ambayo inaamini uwepo wa Yesu kuwa ni mtume, uwepo wa Yesu kuwa alizaliwa na kwa miujiza, alifanya miujiza katika huu ulimwengu ili tu kuwakomboa wana wa Israeli. Sababu zinakuja, Yesu alisulubiwa ama hakusulubiwa? Mimi napinga kwa sababu zangu kupitia vitabu vitakatifu ambavyo ni Quran na Biblia. Kwanza ninaanza na Quran. Inaanza Quran, nitasoma kutoka kwa sura Nisa 4:117 inasema wakullihim inna katalna Isa bun Maryam Rasulullah wama katalu wama sulubu walakinna shibin walahum. Kulingana na Qurani kwa direct kuu inasema Yesu hakusulubiwa wala hawakumuua wala hawakumsulubu, ila ilifanywa kuonyeshwa hivyo. Ndio maana Wayahudi wakakimbia mtaani wakisema, oh, tumemsulubu Yesu, tumemsulubu Masihi. Pia sababu ya pili nitaisoma kutoka kwa Biblia. Biblia nitasoma sababu nyingi, sababu mbili hivi kutoka kwa Biblia. Sababu ya kwanza inatokea katika Biblia kwa kitabu cha Mathayo. Nitaisema tu, ila sitaisema vile imeandikwa, ila nitaisema tu juu. Nitaisema tu, mtaenda mrifa, mjue nimesema kitu yenye inaendana ama nimesema kitu yenye haiendani. Ni Mathayo 12 mstari wa 38 inasema, hapo baada ya waandishi na Mafarisayo kumujia Yesu wakamuuliza, wewe mwalimu, tuonyeshe ishara ya kwamba we ni mwana, ni Masihi uliyetumwa. Yesu akawajibu akawaambia, angalieni nyinyi vizazi vibaya, hakuna ishara ingine itatokea tofauti na ile ishara ya Yona kukaa tumboni mwa samaki siku tatu na usiku tatu na usiku tatu, usiku utatu. Hii inaonyesha kuwa Yesu alitabiri kuhusu ishara ya Yona kukaa tumboni siku tatu, na pia mtoto wa binadamu atakaa kwa tumbo la ardhi siku tatu. Alitabiri kuhusu vile Wakristo wanaamini kuwa alikufa na akafufuka baada ya siku tatu. Inasema kama angekufa msalabani huko vile Wakristo wanaamini, hiyo utabiri wake usingetabirika. Ndio swali linakuja, Yona aliingia kwa tumbo la samaki akiwa amekufa ama alikuwa hai? Jibu ni kuwa alikuwa hai, na Yesu alitoa mfano huo huo ambao Wakristo wanaamini kuwa alikufa. Alitoa mfano wa Yona juu Wakristo wanaamini alikufa. Sababu ya pili ya tatu inatoka katika maandiko ya Luka. Sitaisoma yote, ila nitashika tu nafasi kidogo ili muelewe. Luka 24 mstari wa 37 hadi 39 linasema, wakashtuka wakidhani wameona mzimu. Inaendelea. Hii inasema walishtuka. Walishtuka nani? Tunaongelea kina nani hapa? Hapa ni kufatana na ile story yenye tunaambiwa kwa Biblia kuwa Ambapo Yesu aliendea wanafunzi wake wakiwa katika nyumba ya juu, ambapo walikulia sapa ya mwisho, inaitwa Last Supper kwa Kiingereza. Walikulia sapa ya mwisho. Walipomwona walishtuka wakidhani wameona mzimu. Walishtuka kwa nini? Walidhani Yesu alishakufa. Vile walikuwa wanajua Yesu alishakufa, sasa mtu yoyote mwenye amekufa ni mzimu tu unatokea. Lakini majibu yanatoka katika kitabu cha Marko 14:50 na kuendelea. Hapo ndipo majibu yanatokea, ambapo nitanukuu tu kidogo kidogo, ambapo anasema walishtuka juu walikuwa wameshaambiwa Yesu aliuawa. Hawakushuhudia, ila waliambiwa kuwa Yesu aliuawa na akakufa na akazikwa. Sasa walivyomuona walikuwa wanajua mtu mwenye amekufa anafaa kuwa kaburini, lakini walishtuka kumuona Yesu alikuwa kuwa yuko hai. Yuko hai. Na Yesu kuwathibitishia, aliwathibitishia aje? Aliwaomba, aliwaambia, acheni kushtuka nyinyi vizazi ambavyo havina imani, hamna imani na mimi. Shika, mimi si mzimu, shika mwili wangu. Mzimu hauna nyama wala mfupa. Pia akawaomba, kuna chakula chochote katika kwa humu ndani ninaweza kula? Wakampa kipande cha samaki akakula, kumaanisha ilionyesha kuwa hakufa. Alikuwa anaonyesha tu ishara, si Yesu yupo bado, hakuwa amekufa wala hakusulubiwa. Hizi ndizo sababu zenye zinazofanya sisi Waislamu tunaamini kuwa Yesu hakusulubiwa wala hakufa. Lakini kulingana na hii yenye wanashtuka, kulingana na haya maandiko ya tatu, tunarudi katika Qur'an ambapo yanaenda kuoana, ambapo inasema kwa Qur'ani inasema wama qataluhu wama sulubuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Na haya maandiko yanaonyesha kuwa Yesu alipowatokea walidhani amekufa. Kwa nini walidhani? Hawakushuhudia, waliambiwa. Wangeshuhudia ndio wangekuwa na uhakika. Na hakuna sehemu yenye Biblia inasema wanafunzi walishuhudia kuwa Yesu alikufa, ila ilionyesha tu walionyeshwa tu, Mafarisayo walionyeshwa kuwa wamemuua, ndio walikimbia kwenda mtaani wakisema tumemuua Yesu. Na ndio utabiri wake ungetimizwa, ambapo alitabiri kuwa hakuna ishara nyingine itatokea tofauti na ile ishara ya Yona. Na wote Wakristo, Waislamu tunajua ishara ya Yona. Yona ilikuwa ishara gani? Yona alitumwa aende kutangaza habari za Mungu, akaamua kutoroka. Baada ya kuamua kutoroka, wakafika baharini. Vile walikuwa baharini kwa huo wakati, bahari ilikuwa, watu walikuwa wanajua mtu yoyote mwenye ametoroka mkubwa wake ama ametoroka Mungu wake anaweza sababisha ajali baharini. Ndio wakauliza, ni nani aliyetoroka Mungu wake? Ni nani aliyetoroka mkubwa wake? Ni nani aliyetoroka bosi wake? Yona akajitokeza akasema, ni mimi niliyemtoroka Mungu wangu. Wakamtupa baharini. Walimtupa akiwa hai, samaki akaja akammeza. Na Yona alibadilisha tumbo la samaki kuwa hekalu la Mungu kulingana na Biblia na kulingana na Quran. Yona ambaye tunamuita Yasir alibadilisha tumbo la samaki kuwa msikiti. Aliomba dua kubwa sana ambayo Mungu akiombwa nayo anajibu maombi wakati huo huo. Na samaki, Mungu alijibu maombi kulingana na dini zote, alijibu maombi ya Yona. Samaki akamtapika akiwa hai. Ndio, huo ni utabiri ambao Yesu alitoa mwenyewe, na yeye aliutimiza aje? Walidhani wamemuua kulingana na Quran, walidhani wamemuua, wakamweka kwa kaburi. Baada ya kumweka kwa kaburi, akafufuka siku ya tatu. Mbona asifufuke siku ya nne? Ni sababu alikuwa anatimiza ule utabiri wake kuhusu ishara ya Yona. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ndugu zangu, tafadhali wenye hamja subscribe, subscribeini, share na mlike. Msisahau kutoa comment tafadhali.
Comment zenu zitanisaidia popote ambapo sijui nitajua. Asante.